Okay, Diva the Boss Lady, licha ya kwamba uko hapa msibani makaburini, lakini pia tunajua kwamba Crazy GK alishakuwahi kuwa ex wako. Nini kimekugusa kuachana mambo mengine hayo yote? Karibu.
Ni mtu mwema sana. He is such a sweetheart. Ana roho nzuri sana, yani ana upendo mwingi, na nafikiri ndio maana leo watu wengi wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza hasa katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mama yake, lakini pia kumpa pole na kuwa naye kwenye moment like this. You know the moment like this, like msiba ulivyo unavyokuwa unatokea. Hey, mitandio, unajua mimi siwezagi sana eh.
Yeah.
Alright, so nimekuja hapa kwa ajili ya GK na familia yake, na nimekuja kumsindikiza mama yetu. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Na GK ni mtu mwema sana, yani Gwamaka is such a sweetheart, ana roho ya upendo mno, na nafikiri ndio maana wengi tumekuja hapa.
Okay, sasa hivi hatujakusikia takriban miezi kwenye redio ya Wasafi. Nini kinaendelea? Kwa nini mikanganyiko inatokea mara una stop unarudi? Nini kinaendelea katika studio za Wasafi? Hatukusikii sasa hivi Diva the Boss Lady.
Au nisikii hao?
Sijakusikia, na mara nyingi unasema kwamba unaondoka unaaga mara unarudi. Nini kinaendelea? Tatizo ni nini? Ni mishahara au ni kitu gani?
Brian bana, you know kazi zina changamoto zake, lakini I think changamoto kubwa ilitokea ni ile ya tarehe 29. So watu wengi tulikuwa off kipindi hicho tarehe 29 mpaka I think jana kuna watu ndo wameanza kurudi hewani. So utanisikia bado nipo na mkataba nao Wasafi. I'm still there, yes.
Okay. Nini kilitokea? Ni mishahara au
Nini kimetokea? What do you mean nini kimetokea?
pao ka stop kwa chana? Labda kuna mengine kuhusiana na masuala ya tarehe 29 kwa chana.
I think that was the biggest problem tarehe 29.
Okay. Basi asante sana.
Asante sana.